Yeyote atakayesema amefilisika nitampeleka mahakamani. Ni maneno ya Baba Levo ambaye ameweza kuzungumza baada ya kuweza kuwadai pesa ambazo aliweza kushinda kwenye kasino, ambapo amedai kwamba pesa zake nitakiwa wamrudishie, akiwadai wale wote ambao aliwapa hizo hela baada ya kushinda milioni 200 kwenye michezo ya kubahatisha almaarufu kama kasino, ambapo safari amekuja na kudai kwamba kama kuna mtu atasema amefilisika hiyo pesa basi atampeleka moja kwa moja mahakamani. Kwa maelezo ya Baba Levo, amewadai wote wale ambao aliwapa hela zake alizoshinda kasino, na akasema mtu yeyote atakayesema amefilisika atampeleka mahakamani. Naweza kusema ni vituko vya Baba Levo ambaye kwa sasa ni milionea baada ya kushinda milioni 200 kwenye kasino moja, huku akidai kwamba ilimchukua kama milioni 47 hivi ili aweze kushinda milioni 200 na kuweza kutupitisha kwenye bilingi bilingi nyingi ambazo aliziweza kuzipitia wakati anacheza mchezo hiyo almaarufu kama kamari. Kwa maelezo ya Baba Levo anadai kwamba yeye wakati anacheza mchezo hiyo alishawahi kuliwa milioni 60, ambayo milioni 60 hiyo aliweza kuliwa ilikuwa ya mtu ambayo aliweza kuagizwa apeleke sehemu, hivyo akasema ngoja kwanza nitulie sehemu ili niongeze ziwe nyingi. Baada ya hapo akaliwa hiyo pesa yote. Lakini safari hii Baba Levo ameonyesha kibunda baada ya kushinda milioni 200 taslimu za Kitanzania kwenye hiyo kasino na kuwa ni Mtanzania ambaye ameshinda pesa nyingi zaidi, kwa kuwa wengi wao wanaishia kama milioni 10 hivi, milioni 20, lakini kwa yeye amefikisha milioni 200. Hivyo amewadai wale wote ambao aliwapa.